Chini ya wiki 2 baada ya uchaguzi mkuu kukamilika na IEBC kutangaza matokeo, Rais mteule William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua na vinara wa vyama vya muungano wa Kenya Kwanza wakajiunga na waumini katika kanisa Katoliki la King Cathedral mjini Bungoma. Siasa za kesi ya uchaguzi iliyowasilishwa kwenye mahakama ya upeo na wanaazimio wakiongozwa na kinara Raila zikisheheni hotuba za viongozi hao. Kwa mujibu wa Rais mteule William Ruto, uchaguzi uliokamilika uliendeshwa kwa njia ya uwazi, akidokeza kwamba mwenyekiti wa IEBC aliendesha kazi yake kwa ujasiri.
Tuseme ukweli, IEBC katika uchaguzi huu wamefanya mambo ambayo haijawahi kufanyika. Wamefanya uchaguzi wa huru na wamefanya uchaguzi wa wazi. That we can resist bribery and blackmail and intimidation and threats and serve in accordance with public interest as a public servant.
And one of the pillars of our president-elect was that he is committed to making sure that government institutions, public institutions, and more so independent institutions are truly and genuinely independent for the interest and stability of our country.
Kwenye uchaguzi uliokamilika, Rais mteule William Ruto alimpiku mpinzani wake wa karibu Raila Odinga na kunyakua kura zaidi kaunti ya Bungoma na hivyo kugawa kura za magharibi mwa Kenya ambayo awali iliaminika kuwa ngome ya Odinga.
Nawashukuru sana watu wa Bungoma na watu wa Magharibi kwa sababu mumekuwa mstari wa mbele katika kufungua hiyo kurasa mpya ya siasa yetu katika taifa la Kenya.
Awali muungano wa Kenya Kwanza ukipendekeza seneta wa Bungoma Moses Wetangula kuwa spika wa bunge la kitaifa.
Mimi nimekuja hapa mwisho kuwauliza hivi, ndugu zangu watu wa Bungoma, mnajua kazi kule, tunataka tupitishe sheria. Tunahitaji shujaa pale bunge kama spika wa bunge letu la taifa.
Sasa umeanza njama ingine ati ya kusimamisha Moses Wetangula asikuwe speaker wa National Assembly. Ati unasimamisha ile gazettement ya senators, unamwambia government printer. I want to tell you, Karanja Kibicho, the gazettement of the senators is inconsequential in matters of electing the Speaker of the National Assembly. So you are just wasting your time.